Kwa majina naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tuliosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2005, pamoja na sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya 2017, tukiwa tuna lengo la utoaji huduma kwa jamii, hususani huduma za kutoa misaada ya kisheria kwa watu wasiojiweza ikiwemo fukara, maskini, wazee, walemavu na watoto. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa tukiwa na lengo kwamba nataka mtufikishie ujumbe katika jamii pamoja na kuomba kuwashauri wadau wenzetu muhimu. Leo kama taasisi,
Twende.
Lakini hiyo haina shida, kuendelea.
Twende, twende.
Tukiona inatusumbua tutamwambia.
sisi kama taasisi kulingana na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali tumegundua ya kwamba tumekuwa na mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama, lakini mashauri haya mengi yamekuwa hayapiti katika sehemu stahiki, ikiwemo wazee wa kimila, wazee wa jadi, wazee wa hekima, viongozi wa dini. Wadau hawa wote wamesahaulika sana. Akati kwa kipindi cha huko awali Tanzania yetu ilikuwa ina maadili, ilikuwa haina utamaduni wa kuvaa nguo fupi, ilikuwa ndoa zinaendelea kudumu, watoto wakiendelea kuthaminiwa, lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume na hapo, kwa sababu wamekosekana wale wazee wa kusihi, kuonya na kuelimisha. Sisi kama taasisi tumesema kwa kuwa sisi kama taasisi hapa tuna watu mbalimbali ikiwemo mawakili, maofisa wa mahakama, wanasheria pamoja na watu ambao ni paralegal, parasocial na wadau mbalimbali muhimu sana. Lakini tukasema kuwa na mawakili mbalimbali haitoshi, kwa maana kwamba migogoro mingine inakuja hapa ni migogoro ya wazee wa rika. Sasa kijana kwenda kumsuluhisha mzee ambaye yupo kwenye ndoa kidogo inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa kuwa kwamba sisi moja kitu ambacho tumekisema kwamba pia tutafanya mediation, arbitration, litigation pamoja na masuala yote mbalimbali ya kuhamasisha maendeleo katika taifa. Sasa tukaona kuna haja sasa ya kuweza kukaa na wazee wetu kuwaomba kwamba jamani wazee, sisi kama taasisi tunaomba muwe pamoja nasi, mtakuwa kama kamati ya wazee ya usuluhishi, mtatusuluhisha sisi kama vijana, tuangalie mienendo yetu ambayo tunaendelea, ili tusije tukaendelea kuikosea serikali na jamii kiujumla. Pamoja na hapo, mtaendelea kusuluhisha jamii ambayo italeta migogoro mbalimbali, na tukapanga mkakati kwamba mgogoro wote ambao unaripotiwa kama ni mgogoro wa ndoa ni lazima upite kwa wazee kwanza, kwa hekima za wazee. Ukifeli basi ndio uje kwa wanasheria ili kuongoza utaratibu namna gani sasa, pande gani imekaidi na ina sababu gani za msingi, wazee watatuambia. Baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kisheria, sheria za nchi zinasemaje. Sasa twende katika idara husika, idara ya mahakama. Na katika hili tumeona kwamba moja, tutapunguza mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama. Mbili, tutaendelea kuenzi misingi ya amani, uzalendo, utaifa na kurudisha maadili mema kama taifa letu lilivyoasisiwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu marhumu Mzee Abedi Amani Karume, ambaye sasa kwa mbele za haki Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na kuwapa mwisho mwema. Kwa sasa lengo letu sisi kama tulivyoeleza kwamba kunapokuwa kuna wazee hakiharibiki jambo, na tunaomba tuishauri serikali pamoja kwamba sehemu mbalimbali ni vyema wazee kutumika katika kuendelea kuhamasisha amani, kuisha maadili ya taifa. Tusiendelee tu kuwatumia watu maarufu. Kuna wengine wanaweza kuchukuliwa wasanii ambao mnasema ni kioo cha jamii, lakini anapokaa sehemu fulani maadili yake yanakuwa hayako sawa sawa. Unaona kwamba picha mbalimbali zinakuwa zinasambaa kwa kuonesha maungo yao kinyume na maadili ya taifa letu, pamoja na lugha ambazo zisizostahiki zinakuwa zikitumika. Kwa maana kwamba serikali sasa kuna umuhimu sana kuangalia wazee, kuwatumia wazee ili kuendelea kuelimisha, kusihi na kuonya. Maana mzee atakwambia kijana mwiko haifai, asiyofunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Haya ndiyo tunayataka sisi. Kijana anakaa anasikia, anambia kijana, dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Watu tunakuwa tuna vitu kama hivi kwamba tayari misingi inaendelea kuwepo, misingi imara mizuri, ili kuendelea kuuisha misingi yote ya tamaduni zilizokuwa sawa sawa. Hilo sasa sisi kama taasisi tumesema, tumekaa na wazee wetu na wamekaa sisi kama taasisi wakatuelewa kwamba sasa vijana mnachoomba ni kitu kizuri, na pamoja na haya tunakwenda katika sehemu za uchaguzi, na ni vyema sisi kama wazee wataendelea kuienzi amani, kuelimisha, na ni vyema serikali pia sasa wazee hawa kuwaona, kuwashirikisha katika nyanja mbalimbali. Pasi na wazee akifanyiki jambo. Wazee ndio wenye hekima. Hekima inapatikana darasani, hekima inapatikana kwa wazee. Hiki ni kitu muhimu sana. Tusipoliona hili tutakwenda kuharibikiwa. Pamoja na yote hayo, tunatambua kwamba serikali sasa hivi imekuwa kwa wakuu wa wilaya, kwa mikoa, wamekuwa wanatumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kuendelea kusuluhisha migogoro mbalimbali. Lakini na sisi tunapenda kuwashauri kwamba kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, tumeona kwamba ana wanasheria mbalimbali pale, migogoro mbalimbali inakwenda kwake. Lakini pia vile vile migogoro mingine ni wazee wa rika sana nakwenda pale, alafu vijana wadogo kabisa wengine hawana hata mume. Kwa ni vyema pia vile vile naye angeangalia hili. Tunamshauri pia kutafuta wazee wa hekima kuwaweka sehemu kama zile, ili migogoro inayokuja ile mikubwa ya watoto wa nini kwanza ipite kwa wazee. Ikishindikana huko sasa wazee ndio watasema sasa bwana, tuna haja sasa jambo hili lipate mwongozo wa kisheria. Wanasemaje? Baada zile hekima busara zikishindikana, ndipo sasa zitoke huku zije huku. Pamoja na hapo, tunasisitiza tu kwamba serikali pia ili kuweza kuondoa malalamiko na sintofahamu, Wizara ya Katiba na Sheria tunaipongeza mwana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea sheria namba 1 ya 2017 ya Legal Aid Act. Sasa wanapaswa kwa mikoa na kwa wilaya kuifuata. Maana yake ni kwamba unapoamua sasa kutumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kutoa ushauri wa kisheria, kutoa mwongozo wa kisheria, ni vyema sasa kukizi takwa la kisheria watumike watu ambao wamekaa kwenye taasisi, waombe, wawaite. Ushina unachukua mtu ambaye hayupo kwenye taasisi kama sheria msaada kisheria inavyosema, anakwenda kutoa ushauri wa kisheria, kuna vitu inaweza kuwa kuna conflict of interest. Kwa bado kwamba unafanya kitu kizuri, lakini sasa anapokuja watu kutazama vitu mbalimbali, sasa unakuwa na vitu vingine ambavyo sintofahamu. Ni kwa sababu yale maadili hayapo na haipo taasisi ambayo inaisimamia. Kwa wakifuata hii sheria, sheria imekaa vizuri na ni nzuri sana, tutafikia lengo ambalo tunalihitaji ili tuweze kusaidia taifa. Na ndugu zangu waandishi, natambua kwamba mbele yetu tunakaribia na uchaguzi. Uchaguzi ni kitu muhimu na ni takwa la kikatiba. Na uchaguzi ukitumika vyema, tutapata kuwa na viongozi imara na madhubuti ambao wataendelea kuwa na maadili ya kitaifa na taifa kufikia uchumi ambao tunauhitaji. Lakini yote na yote haya, ili tupate viongozi ambao watakuwa ni madhubuti, moja ni kuendelea kuhamasisha amani, mbili kuendelea kupiga vita mazingira ya rushwa. Rushwa bado ipo, natakiwa mapambano yaongezeke. Waga hii naisema siku zote. Siku moja ningefurahi sana, kwa sababu sio kwamba vyombo ambavyo vinasimamia ulinzi na usalama, si kwamba tu vyenyewe pia ni visafi, ili lazima sisi kama wadau tuseme bayana. Ndio maana nikasema tungefurahi kuona kachero anamkamata kachero mwenzake. Sisi mashauri mengi ambayo ninapokea hapa, mengine atakwambia bwana, kuna changamoto fulani kituo cha polisi, kuna kitu fulani. Utakuta kule ukifika maeneo hayo wananchi wamekaa wengi sana. Sasa kwa mfano mamlaka ya kupambana na rushwa TAKUKURU watume makachero sehemu kama hizo, kutazama ile hali wananchi uelewa wao. Tunataka tujenge taifa lenye maadili. Ninachokisema naomba nisieleweke vibaya. Tunajenga taifa lenye maadili, taifa moja lenye nguvu, hakuna kuogopana katika haki. Ni lazima sote kwa pamoja tuimarishe haki ziendelee kuwepo. Hatuwezi kujenga kitu kwa njia ya hofu. Mungu abariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tuendelee kuwa kitu kimoja, misingi mimoja, ili jamii ikapate kuwa salama. Asanteni sana na karibuni sana ndugu zangu waandishi.
Anza na jina na cheo.
Sasa nasogea kidogo kidogo. Hapo vipi? Sawa.
Naitwa Nuru Kikopa.
Anza anza.
Naitwa Nuru Kikopa. Niendelee tena?
Endelea.
Naitwa Nuru Kikopa, ni mwenyekiti katika Baraza la Usuluhishi la Wazee. Niko hapa na wajumbe jumla tuko 8. Me 4, K 4.
Sisi tunashughulikia masuala ya kijamii, hasa ngazi za jamii, hususani masuala yote kuanzia watoto, wazee, ndoa. Tunashughulikia mambo haya ya kijamii kusudi kupunguza mirundikano ya kesi mahakamani. Sisi wazee huwa tunawashauri kesi nyingi hasa zinazokuja tunazishughulikia kwa kuangalia jinsi gani hao watu wanaweza wakaishi na wakaendelea na maisha yao pasipokuwa na matatizo mahakamani. Na tumelichukua hili kwa muda mrefu kuanzia sasa hivi kuelimisha jamii, watoto, vijana, rika lote kuanzia vijana wa miaka 10 mpaka 17, vijana balehe, tukiwahamasisha waepuke na makundi hatarishi, hasa makundi mabaya ambayo ya uvutaji bange, kujitumia madawa ya kulevya, kujidunga masindano, kutumia vilevi. Tunawahamasisha vijana hawa ili wao ndo ngazi kubwa za taifa hili la kesho, kwa sababu usipomlinda kijana wa leo, ina maana litakuwa taifa kubwa limeangamia mbele tunakoendelea. Kwa hiyo tunajaribu kukaa nao vijana hawa katika makundi lika, kuwaelimisha sababu muhimu za sisi kuwafuatilia wao. Tunapata kazi ngumu sana kwa vijana lika kumfuatilia, kwa sababu bado wako kwenye wakati mgumu kuanzia miaka 10 kwenda miaka 17. Ni kipindi ambacho ni kigumu kwao na tunashindana nao sana, hasa wasichana wa kike na wavulana. Wengi wamejiingiza kwenye makundi hatarishi na mengi mengineyo na kadhalika, kwa sababu yote yana hususani katika ngazi za jamii, ndio yote yanayofuatia kuanzia ngazi za jamii mpaka yanaendelea huko juu. Kwa hiyo serikali kama serikali ingeangalia kwanza ngazi ya jamii, ni eneo kubwa linalotakiwa kwanza liangaliwe kwa jicho la huruma na la pekee yake, kwamba hawa watu ngazi ya jamii tunawasaidia vipi, kwa sababu ni wenye makazi duni, maisha duni na vingi ambavyo visivyotegemewa, vyote vinaanzia ngazi ya jamii. Wenzetu huku wakubwa hawawezi kuelewa matatizo ya kijamii ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo tunawaomba serikali iangalie kwa jicho la huruma kwamba hawa ngazi ya jamii ya chini inataka nini na inahitaji nini kwa maisha ya kila siku na ni maisha endelevu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tuko tayari. Kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Cha kwanza kikubwa ni washukuru hii taasisi kwa kuliona hili kwamba jamii yoyote pasipo mzee hakuna jambo la msingi linalofanyika. Lakini kwanza kikubwa tuiase jamii yenyewe iwe tayari kupokea ushauri, kwa sababu ushauri ni swala la hiari, au upatanishi au usuluhishi ni jambo la hiari kwa wale unaosuluhisha. Wakiwa tayari kupokea mawazo na fikira zetu, mimi nadhani haya mengine yanawezekana. Lakini hii sio tuangalie upande mmoja tu kwa vijana wa kiume, hata wa kike. Sasa mwenyekiti aligusia kuhusu swala la ndoa. Ndoa ni mkataba kati ya watu wawili, na mkataba wote utakaolinda ni watu wenyewe wawili, wengine watafata. Lakini kikubwa sisi tujaribu kuwashauri, kuwaelekeza. Kweli jamii yetu inapotea katika vingi, na msemaji wa awali aligusia jamii kuhusu wanaongelea watu maarufu. Najua kuna umaarufu na umashuhuri, vitu viwili tofauti, lakini nyie vijana mnavichanganya tu. Lakini nachojua mimi umaarufu kama liha vile, kama vile mzogo unanuka ukiufukia umekwisha, kiu mashuhuri mtu atakufa nayo. Sasa wale watu mashuhuri kwanza wao wenyewe wajielekeze kuijua jamii inataka nini. Lakini jambo la kusikitisha, serikali sio kila kitu inapata kodi tu, wana sawa sawa. Leo unasema umuite mwanamuziki mkubwa, yeye mwenyewe anakuja kwa tumbo wazi, mavazi yanayovaa hayaeleweki, wanawachezesha binti zetu tupu katika majukwaa. Sasa sio tuangalia poto na kusanya kodi tu. Hapa ndo mmomonyoko mkubwa unapoanzia. Turudi tulikotoka katika utamaduni wa Afrika. Sio kila tunachokiona duniani tunataka kuiga. Watu wa magharibi sio walipenda, wale walifanyishwa katika biashara ya utumwa. Sisi wa Tanzania hatukuingia katika dimbwi hilo. Sasa kwa nini tunakuwa hivyo? Sasa kikubwa jamii naomba ielewe hivyo. Lakini wenzangu watangulizi waligusia kama tunakuelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni swala la mpito, lakini Utanzania wetu utabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo wale na washauri wanasiasa na wale wapiga kura, kwanza wajitambue wao ni watu.
Na tukiongelea binadamu, hata chizi ni binadamu, mtoto mdogo binadamu, kikongwe. Lakini mtu anaojitambua ajue utu wake uko wapi. Kuna la leo na la baadaye, na hivi sasa na wakati unaokuja, ili tutapata amani tunayohitaji. Ikiwa tutafuata upepo tu kama bendera, hili itatusumbua. Hili ndio angalizo kubwa katika jamii. Lakini lingine hili nitaliongea baada ya mkishazima kamera zenu. Nataka kuwasa hata na nyinyi pia. Maana tunaposema vijana, nyinyi wenyewe vijana. Mimi nadhani sina mengi, naomba niishie hapo. Asante sana.
Tuwase.
Mezima eh? Mezima eh? Tayari. Basi mimi na mawili kweli. Chanzo cha mizozo nyinyi vijana, hasa vitanda vyenu vya 6 kwa 6.
Oho.
Lazima niwaambieni, sababu kitanda cha 6 kwa 6 ndio chanzo cha ugomvi, kwa sababu ugomvi ule hauishi.
Kivipi?
Unaelewa? Kwa sababu kila mtu wewe umekasirika, umelalia kule, naye atakayemgusa mwenziwe. Sasa wazee katika hekima zao, ndio maana kitanda kikubwa kilikuwa futi 3.5. Au banko hamkuviona? Ugomvi wa mchana likizama jua umeisha, asubuhi watu wanaendelea na maisha yao. Sasa ni washauri, maana hili moja na ndio kubwa linawasumbua. Wewe ukikasirika uko kule, umechelewa kurudi kazini, ile kwa nini umekuwa? Sasa hapa kuna mpaka hapa, lakini tukikaa pamoja kama kola na shingo, ugomvi unakwisha.
Ndio.
Sasa ili vijana nyinyi mtaka mjifunze. Afu na yale ya mtaani mnaotoka msiyapeleke nyumbani. Sasa mnasema kama mke na mume, sisi waume ndio tunafanya tuishi na wake. Mke anataka kubembelezwa, hawa ni watoto, isini yao. Si unaona kikongwe, lakini kutoka kwa hata unajua machungwa pale hapa, kiwa unamlema machungwa nampelekea, sio anashindwa kuvuka barabara. Hizi ndo kazi zetu sisi wanaume. Wanawake wapigwa, wao wanapigwa kwa upande wa kanga.
Mm.
Sawa bwana. Ila nyie vijana sasa mnapitiliza. Baada ya kumliongoza heshima, wewe mwenyewe ndio unaongoza kwenda kumnunulia nguo za ovyo. Alafu baadaye unamlalamika. Mzazi wake anakupa mtu tena kwamba bwana, unaona binti yangu huyu, nataka ukaishi naye kwa wema. Sasa uwema nyinyi wanaume mnataka muutengeneze. Sasa kama wewe mlevi usilazimishe mkeo alewe. Hilo moja. Sawa bwana. Wewe kuja sasa, lakini huyu mwache. Huyu ndo mtunza familia. Na mke ndo sanduku la mume. Huyu ndo daktari wako. Akitaka kukuua huyu una kinga. Utakufa siku hiyo hiyo. Ndio hata wewe mnasema kwamba yule mkali tumbo watu, lakini akifika nyumbani yule anatulia. Na sasa hili lingine huwa napenda kuligusia. Maana mmesema jamii inaharibika, lakini jamii inaharibika na vileo, si ndio? Serikali inapambana na vileo hasa unga, mimi nawasifu. Lakini bado kuna ndugu zangu biashara hii wanaiendeleza. Wanyamwezi, Wasukuma, waache kulima bange. Dar es Salaam ilikuwa amani shwari. Hakuna mkoa wa Pwani, Dar es Salaam nyinyi waandishi tembeni, wapi mmekuta heka moja ya bange? Lakini kila siku ndio mjini hapa tunasumbuka, watoto wanakuwa vichaa. Leo mkipita barabarani wameongezeka. Kwa hiyo na nyinyi tuishauri jamii hii, tuambizane ukweli basi, naomba watani zangu waache kulima bange. Kilimo kiko kingi katika nchi hii. Asante.
Asante.